Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, kisha una turn on notification. Basi usipite bila kuacha comment kwenye habari hii. Hii hapa ni Perfect TV na mimi kwenye mic naitwa Ancoperfect. Asante. Facebook unajulikana kama Ancoperfect na peji yetu ni Hope TV kwa upande wa Facebook. Pia Instagram najulikana pia kama Ancoperfect. Endelea kunifollow Instagram ili nikupe update kabla hazijafika huku. Asante. Endelea kuwa mtu makini na mtu wa kufuatilia mambo muhimu katika maisha ili ujifunze na Perfect TV Online. Kitu cha msingi ni kuacha comment chini ya video hii ili twende sawa. Basi leo ndani ya Perfect TV nakuja na kitu kipya kinachosema kuwa kusikia. Kusikia kila mtu anaweza kutafsiri anavyoweza, lakini angalia kisa kifupi nilichoweza kuandalia ndani ya Perfect TV ili uweze kujifunza. Hapa tutaenda kugusa katika aina mbili za maisha, maisha ya kidunia na maisha ya kimungu kupitia kisa hichi. Nifuatilie ili ujue nini nimekuletea na kipi unaweza kujifunza na Ancoperfect. Asante. Ilikuwa siku moja tulivu sana kwangu. Hafla nikamsikia mtu mmoja akisema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu. Nikampuzia mtu huyo, hata sikujua na sikutaka kujua au kuelewa anamaanisha nini. Lakini pia ilifuata siku nyingine, nipo katika pitapita zangu, baada ya kumpuzia yule mtu wa kwanza aliyesema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu. Huyu sasa ndo alikuwa labda alikuja ili kunambia nilichoambiwa, ilibidi labda nikisikilize au nikifuate. Akanambia kuwa lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Nikajaribu kutafakari sentensi hii, ila nikapuzia pia na nikapotezea usemi huo. Siku nyingine nilikuwa na furahi na shereheka na marafiki zangu sehemu tulivu sana. Akatokea mtu aliyeonekana kuchoka au kupoteza dira ya maisha kwa muonekano wake ulivyokuwa. Lakini nikamsikia akisema kuwa rafiki ni mtu ambaye sio rahisi sana kukusapoti pale unapoanzisha kitu kipya au unapoanzisha changamoto mpya katika maisha yako. Ila mtu usiyemjua ni mtu ambaye anaweza kujitolea kwa moyo wake wote na kukusapoti wewe au kuendelea kushikana mkono na wewe mpaka utakapoweza kutimiza ndoto zako au kufanikisha yale malengo uliyoyapanga wewe. Huyo ni mtu usiyemjua na huyo ni rafiki. Nikajitafakari mwenyewe ili niweze kujijibu, lakini majibu sahihi mimi sikuyapata. Nikajaribu kuitafakari kauli hii, nikaona labda inaweza kuwa kauli sahihi katika maisha yangu, ila nikampuzia na kuona labda huyu hana maana au kaongea vile kwa sababu kachoka na maisha. Lakini hii siku ilifuata nikawa sina hata ratiba, sina kitu cha kufanya, siku tulivu sana kwangu, siku ambayo ni tofauti kabisa na siku zangu za maisha mengine ambazo huwa nina harakati kibao, nina mambo mengi sana na washikaji zangu. Siku hii nikamsikia jirani yangu akisema kuwa furaha ya kudumu imebaki kwa Yesu. Nikatafakari sana neno hili, likaniingia katika moyo, nikajiuliza nini nitafanya au huyo Yesu anawezaje kunipa furaha. Nikaamua kwenda kanisani kusikiliza nini kinaongeleka huko wanakomuita Yesu. Nilipofika, mhubiri alinichanganya sana na aliniumiza roho yangu, au aliweza kunigusa katika moyo. Siku hiyo alikuwa akifundisha kitabu cha Rumi 10 na ule mstari wa 17 kinachoweza kusema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nikastaajabu sana, hata huku nikasikia kuna kitu kinaitwa kusikia. Nikajitafakari sana nifanye nini au kipi niweze kufanya. Usipite bila kuacha komenti yako chini ya video hii ujue nini umejifunza na Ancoperfect. Ila mwisho wa siku nikajijibu mwenyewe na kujipa majibu kuwa kila ninachokisikia sipashi kukiacha kama kilivyo, au kila unaloliona mbele yako jaribu kulitilia mkazo na kuliona labda ni la maana sana kuliko kupuzia na kuyaona Hayafai. Huu ndo ujumbe nao kuachia leo ndani ya Perfect TV Online. Usiache kusubscribe. Asante.